Na kikubwa zaidi ambacho tunahitaji ufafanuzi kutoka kwako, kumeonekana kuna imani kidogo za kishirikina ambazo zimeonekana siku ya leo, labda unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hili?
Na mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii, of course ni ujinga tu. Kama mtu una akili timamu unaweza kupost vitu vya kipumbavu na mimi kwangu mimi ni ujinga. Imani ya kishirikina ni nini? Mimi nimeona sio ushanga sio vitu gani. Alafu nani kafanya? Tena unaenda kutuhumu klabu ya kwetu. Ni ujinga wa kiwango kikubwa sana. Mimi siamini katika ushirikina kama mtendaji mkuu wa klabu. Kwa hiyo kama kuna vitu vimefanyika vya namna hiyo, nadhani taratibu zipo za kimichezo, match commissioner na nani na nani, na ni kosa kwa mujibu wa kanuni. Kama kweli tumefanya hivyo, basi tuadhibiwe kwa kanuni zilizopo, kama kuna ushahidi ambao unajiridhisha. Lakini na mimi nimeona katika mitandao ya kijamii tu sasa.
Labda kwa timu ambavyo imeendelea kuwa inacheza na tumeona pia kuna mapungufu ambayo yanajitokeza, labda tutegemee labda sajili itafanyika sana kwenye nafasi gani?
Unajua masuala ya usajili na vitu kama hivyo ni masuala ya kiufundi. Kwa hiyo nimewapa maelekezo walimu kwa sababu dirisha itafunguliwa katikati ya mwezi kesho. Kwa hiyo nimewapa maelekezo kwamba mpaka itafikia walau kwenye tarehe 7 mwezi wa 12 wao wameshaandaa ripoti yao kuona kuna changamoto katika maeneo gani tunahitaji kuboresha ama vinginevyo, kwa sababu usajili pia ni gharama. Kwa hiyo nimewambia watupe mapema ili na sisi tuangalie namna ambavyo tunaweza tukatafuta hizo fedha kwa ajili ya kukamilisha kama mahitaji yatakuwepo. Lakini walimu wanaweza kuleta taarifa kwamba hakuna sehemu ya kuboresha wala hakuna haja ya usajili mwingine. Kwa hiyo wakileta taarifa za sisi tutaipokea kwa sababu ni eneo lao.
Michael Chinedu hajacheza, amecheza mechi moja tu na hakuwepo kwenye mipango tena. Nini inaendelea na wewe ndio katibu mtendaji mkuu wa klabu?
Ni swala la kiufundi.
Lakini yeye vibali vyake viko sawa, yuko fiti.
Vibali vyake kwa asilimia kubwa vimekamilika, vimebakia vitu vichache sana, lakini kwa mfano walimu wangehitaji kumtumia kwa namna moja au nyingine, wangeongeza pressure pia kwetu na sisi tukamilishe, ambapo amebakia ni eneo dogo sana, lakini hopefully kila kitu kipo sawa tu.
Ushindi inawezekana kuwa umetuliza baadhi ya hali ya mambo, maanake pressure ilikuwa juu sana.
Pressure iko juu na bado iko juu kwa sababu hatujapata matokeo mazuri kama ambavyo tulikuwa tumetarajia. Unajua tulikuwa tumeweka strategy kwamba mkakati wetu kila baada ya mechi 5 tuna review, lakini tuna karibu michezo 6 hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa hasa kwa mashabiki, lakini pressure ilikuwa kubwa technical staff pia na kwa wachezaji wenyewe. Lakini tulifanya vikao mfululizo hapa, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevibaini labda haviko sawa sawa. Sisi kama management tumeamua kufanyia kazi. Nadhani pia ni sehemu ya tunapata impact yake ni nini. Kwa hiyo tutaendelea kufanya yale ambayo tumeona yana umuhimu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, lakini bado tunaendelea na mchakato kuona bado kama tunahitaji maboresho eneo gani, technical staff, walimu tupata taarifa labda wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pressure imepungua kidogo hata kwenu nyie, maana nyie mna pressure hai sana, simu kila dakika za kuhoji tu, vipi mwalimu anafukuzwa lini na nini na nini. Kwa hiyo nadhani pressure pia imepungua hata kwenu, simu zenu pia zitapungua kwetu.